Mwanzoni kabisa wakati mkurugenzi amefika, alitupa malengo ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika utekelezaji wa mpango huu wa TASAF ili kuhakikisha kwamba mipango tunafuata taratibu zote ambazo zimepangwa ili mwisho wa siku tufanye vizuri. Na sisi kama wawezeshaji tulijitahidi kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa ili kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa na manufaa makubwa sana katika halmashauri yetu. Na baada ya kufika kipindi hiki kutimiza yale malengo ambayo alikuwa ametuwekea, mkurugenzi akaona atupe nafasi hii ya kuja kupumzika kidogo hapa Matema. Lengo la safari hii ilikuwa ni kutupa nafasi ya kuja kukaa pamoja, kufurahia, lakini na kutathmini pale kule tulikotoka, tuko wapi na tunatakiwa kufanya nini katika siku zijazo. Lakini kimsingi ukizungumzia tu safari hii imekuwa safari nzuri. Tumetoka jana Jumamosi Chunya, tumesafiri vizuri mpaka hapa. Imekuwa ni siku nzuri kwa sababu wawezeshaji wote wa TASAF wamepata nafasi ya kuogelea, kuvuta kamba, kufanya michezo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watu wanafurahi. Na lengo la michezo hiyo ni kudumisha tu umoja. Ikumbuke kwamba wawezeshaji wa TASAF wanatoka katika sekta mbalimbali au idara mbalimbali katika halmashauri yetu ya Chunya. Kwa hiyo mnapokutana hivi mna enjoy kidogo, inaleta furaha na kuwapa hamasa katika siku zijazo katika kutimiza majukumu yetu. Na leo Jumapili ni siku ya mwisho katika ziara yetu. Kwa sasa tumetoka kupata breakfast. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuanza safari ya kurudi Chunya. Naamini Mungu ni mwema, atatufikisha salama inshallah, na kesho tunaendelea na majukumu. Lakini tupende tu kumhakikishia mkurugenzi kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatekeleza yote ambayo atakuwa anatuagiza ili kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa na manufaa makubwa sana, hasa kwa walengwa wenyewe ambao wanapokea zile pesa. Na kwa sasa hivi tumeanza program nyingine ya utoaji ajira za walengwa wa TASAF, ajira za muda, na tunapenda kumhakikishia tutajitahidi kuhakikisha kwamba taratibu, miongozo yote inafuatwa ili tunakuwa tuwe moja kati ya halmashauri ambazo zitafanya vizuri sana katika programu hii ya utoaji wa ajira za walengwa, kama tulivyofanya vizuri kwenye uhawilishaji wa fedha. Kwenye TASAF mkurugenzi anataka kimsingi tuwe namba moja nchi nzima, na kama ulivyosema ni kweli katika zoezi la mfumo wa ulipaji fedha kwa walengwa, kwa sasa sisi 99% ya walengwa wanalipwa katika mfumo wa benki na mitandao ya simu. Kwa hiyo imebaki tu 1%, na hiyo moja iliyobaki ni katika kijiji kimoja ambacho kimsingi kuna changamoto kidogo ya mtandao wa simu. Lakini nataka nimhakikishie kwamba soon au muda sio mrefu tutakamilisha kwenye kile kijiji, kwa sababu Airtel wanakamilisha pale kutengeneza mnara, na itakapokamilisha nafikiri muda sio mrefu tutafika kwenye zero cash. Lakini kwenye utekelezaji wa huu mradi wa utoaji ajira kwa walengwa, tunapenda kumhakikishia mkurugenzi kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa moja kati ya halmashauri bora, kama sio namba, tunategemea tutakuwa namba moja.
TASAF Chunya tunashukuru kwa ushirikiano wa mkurugenzi wetu, lakini pia timu nzima ya usimamizi wa eneo kwa maana ya PAA. Kiukweli mwaka huu ambao ni 2024 tumekuwa na mambo mengi sana. Kwanza tumeingia katika mfumo wa malipo ya kielektroniki kwa mara ya kwanza, na Chunya kwa sababu ya mazingira yake ya ukijijini na umbali, lakini bado tumeweza kumanage kufikia 99% ya malipo ya kielektroniki ambayo kwa kweli tunashukuru sana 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 kwa timu yote ya ushirikiano kwamba tumefanya vizuri mno. Lakini pia tumekuwa na kazi ya kuibua miradi ya kazi za ajira za muda ambazo hizi kazi zinaleta maendeleo kwanza katika jamii zetu. Kwa hiyo mimi nafikiri ziitwe kazi za maendeleo. Tumekuja na CMC wachache kwenye hii trip ya Matema kama motisha kuwapa pia nao motisha, lakini tumekuja na timu nzima PAA kuwapa motisha kiukweli. Na wakati wa hayati Magufuli tulitoka kama halmashauri bora, nafikiri katika halmashauri pekee ambaye mheshimiwa aliitaja ni Chunya. Lakini pia hata katika kwenda katika walipokuja hawa wafadhili wa TASAF, sisi tuliitwa kwenda kwenye mission kama halmashauri ya mfano. Kwa hiyo Niseme kwamba tuna timu ambayo inatusaidia kufanya vizuri na tunashirikiana kwa uzuri sana. Ule ushirikiano katika timu, ndio maana tukaona ni vema tutoke tuje Matema ili kuwaambia watu tunashukuru kwa kazi nzuri, tunashukuru kwa ushirikiano. Kwa hiyo sisi kama timu ya TASAF, lakini tukimweka mkurugenzi wetu mbele ambaye amekuwa akitupa ushirikiano wa hali ya juu, tunashukuru sana timu nzima, na tukaona mwaka huu usiishe basi kinyonge kinyonge. Tuambie watu tunashukuru kwa kazi nzuri, ndio maana tumekuja Matema kubadilisha mazingira, tumekula, tumekunywa, tumelala, tumeogelea, tumeamka tena siku ya pili.
Kwanza ni kujiamini na pili utayari. Ukiwa na hivyo vitu viwili unashinda. Shukuru mkurugenzi, ikiwezekana hata kwa wengine waliokosa hii fursa irudiwe ili wapate fursa waweze kuja, ili waweze kubadilisha mawazo. Imeongeza kitu kikubwa sana kwangu, hata nikirudi kazini nitafanya kazi kwa ufanisi na nitasimamia ipasavyo eneo langu la kazi.
Mara ya mwisho kushiriki mchezo huu ulikuwa kipindi cha utoto kwa kweli. Hii nilipokuwa shule ya msingi. Nimeshiriki mashindano haya ya kukimbia kwenye gunia. Na nikawa nimeongoza, nikawa wa kwanza katika kukimbia kwa sababu huwa nafukuzana hata na gari. Kwa hiyo katika mashindano haya wote walioshindana na mimi walinishindwa na niliwacha mbali. Kwa kuwa kama gari yangu inavyokimbia ndivyo nilivyowakimbiza hao. Hawezi kunishika na wananiogopa. Nilikuwa wa kwanza. Hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea. Kwanza yanatupa furaha, yanatupa amani na pia mwili unakuwa vizuri.
Ushauri wao umeniletea mafanikio mema, sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Wazee wa Chunya, na washukuru wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema, sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Huko niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko Matema, najiona kama niko Chunya. Na washukuru wazazi wangu wakati wowote,
Nipende kumshukuru mratibu wetu wa TASAF Mr. David Ngoo, pamoja na yeye ndo ndani alipendekeza wazo hili kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Mr. Kambona Tamimu, na kuwezesha ziara hii ya sisi wawezeshaji wote wa mpango wa TASAF kufika huku Matema kwa ajili ya mapumziko na michezo mbalimbali. Kwenye hii ziara mimi nilikuwa ni mratibu wa kitengo cha michezo, na michezo ambayo sehemu kubwa tuliweza kuifanya, tulikuwa na michezo ya aina mbalimbali. Moja ya michezo ambayo tuliifanya ilikuwa ni ile mchezo wa kwenye maji, ambapo wawezeshaji tuligawanyika katika timu mbili, na upande mwingine pia tulishirikisha wanajamii ambao tuliwakuta hapa kwenye hili ziwa Nyasa, tukashirikiana nao katika hiyo michezo ya kwenye maji ambayo kila timu iliweza kupata ushindi kadiri ya ilivyoweza kushindana. Lakini kiujumla michezo yote ilikuwa mizuri, palikuwepo na kupiga danadana, kucheza mpira huku ufukweni na wanajamii tuliowakuta. Lakini mchezo uliovuta watu wengi ni ule wa kwenye maji ambao ndio ulivuta watu wengi sana. Nichukue tena fursa hii kwa niaba ya wenzangu wote kumshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya yetu ya Chunya ndugu Kambona Tamimu kwa kuwezesha ziara hii ya wawezeshaji kuja katika ziwa Nyasa, eneo hili maarufu linaloitwa Matema, kwa ajili ya kuwapa mapumziko au wawezeshaji ambao wamefanya kazi kubwa katika kusimamia mradi mzima wa TASAF.
Safari ilikuwa nzuri sana, nimefurahia ya kutosha. Kutoka Chunya mpaka huku Matema Beach. Kwa ujumla nimefurahi sana, imesaidia kubadilisha mitazamo, kupanua geography na kubadilisha mazingira na kujifunza vitu vingi sana. Furahia ya kuvuta kamba, magunia na kutembea kwenye maji na boti. Kwa kweli mkurugenzi wetu anajitahidi mambo mengi sana sana. Chunya imekwenda mbele kwa sababu ya kijana huyu, na mimi namwambia tu aendelee, Mungu amjalie, lakini karibu amegusa kila nyanja ya maendeleo ya Chunya. Na
Ziara yetu ya kutoka Chunya kama wawezeshaji wa TASAF, kwa kweli ziara imekuwa na mafanikio kwa sababu tunawashukuru kwanza waratibu walioandaa hii ziara. Kimsingi ni ziara ya funga mwaka. Kama unavyojua tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutekeleza mradi wa TASAF, miradi ya ualishaji wa fedha. Tumeenda tumeibua miradi ambao hivi punde, miradi ya nguvu kazi PWP. Kwa kweli mwaka huu tumefanya shughuli nyingi na tumeweza kuiwezesha halmashauri kushika nafasi nzuri nzuri. Kwa hiyo sasa waratibu wakaamua watulete huku Matema Beach. Matema Beach kama unavyojua ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya kupumzika, sehemu ya kuondoa stress. Kimsingi tumekula, tumekunywa, tumeweza kuhudhuria michezo mbalimbali ya kuogelea, kuvuta kamba, kusafiri na maboti, mitumbwi. Kwa kweli mimi binafsi na wenzangu tumeenjoy. Kimsingi ni stress free. Tumefunga mwaka vizuri na tutaanza mwaka vizuri tukiwa na nguvu, hali ya kufanya kazi. Na ninaamini hata saizi tukirudi kwenye makazi yetu tutafanya kazi vizuri sana kwa sababu hatuna stress. Shukuru sana mkurugenzi kwa maana ndio msimamizi na mwezeshaji wa shughuli zote hizi. Tumeweza kufika huku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini na kwa uwezo wake pia, kwa maana sisi tunamjua ni mpambanaji. Ndio maana anapoona vijana wake wanaomsaidia kazi wameamua kufanya kitu ambacho kitaongezea morale ya kufanya kazi, huwa siti kufanya hivyo. Kwa hiyo na hakuna mtumishi ambao anaendelea kuwa na chuki, kukata tamaa ya kufanya kazi chini ya mkurugenzi wetu. Mkurugenzi wetu anawasikiliza wote, alishaweka usawa. Watu wa chini wanamuona muda wote unapokuwa na shida na anakutatulia hata shida binafsi tu. Kwa mimi nashukuru sana, ametuwezesha safari ya Matema. Matema mimi nilikuwa sijaifika, lakini nafurahi nimefika, nimeenjoy kwa kweli.
Ni dereva halmashauri ya wilaya ya Chunya. Napenda kumshukuru mkurugenzi wetu Tamim Kambona kwa kutuwezesha kuweza kufika Kwenye safari kama hii ambayo ni safari ya kikazi, tumekuja ku refresh na kujifunza baadhi ya mambo ambayo yako huku, lakini pia tunapenda kushukuru kwa sababu zamani ilikuwa kazi sana kufika Matema, kilomita nyingi sana kutoka Chunya, karibu kilomita 200, lakini leo hii ni safari ambayo sio ndefu tena. Zamani ilikuwa kipande kikubwa kilikuwa na lami, lakini leo hii tunaona tunapita katika njia ambayo imeboreshwa, tumeweza kufika kiurahisi. Safari yetu haijawa ngumu kama ilivyokuwa zamani. Safari ambayo iliweza kutumia zaidi ya masaa matatu manne kutoka Matema tu mpaka Kyela, lakini leo hii ni safari ambayo hauwezi kutumia tena hayo masaa. Tunamshukuru sana rais wetu. Ndiyo.
Tuwezesha safari ya Matema. Matema mimi nilikuwa sijaifika, lakini nafurahi nimefika, nimeenjoy.
Naizungumzia kwamba ni kitu kizuri, ikiwezekana kirudiwe.